So naelewa sana mambo ya kule.
Kwa hiyo tu mtu mmoja ambaye alienda kwa mganga.
Nilienda kwa mganga baadaye after mambo yangu yaliacha kwenda vizuri. Hata boys unajua wanakuanga wadogo vijana wa class 5, 6, 7 wenye bado hawajajua dhambi wanakuanga pale. Sasa Mwakideu, kuna story hapa ambayo kidogo mimi imenichanganya, lakini baadaye nikafikiria nikaona inaweza.
Ndio.
Jamaa ameordainiwa, unajua juu hiyo kuordain kufanya nini? Kuordain bas ni kama kuapishwa, kuingia katika utumishi.
Kutawazwa. Yes, ni kama kuapishwa. Yes.
Jamaa ameapishwa kabisa kukuwa priest kule Canada, na akazua mazungumzo mengi sana.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu gani, Mwakideu?
Ndio.
Ni kwa sababu huyu priest ako na dread na tattoo kwa mwili yake yote.
Ndio. Okay.
Yes. So yeye anapiga masa hii na dread kichwani, amevaa ile kanzu pale hivi, akiinua mikono hivi, ndio hii hapa tattoo ya Burning Bush.
Okay. Okay, mbona anywe? Ndio.
Ameweka by this tattoo za religion peke yake, hajaweka tattoo za upuzi.
Okay.
Yeah. So watu walikuwa wanajiuliza huyu jamaa is it ni poa, oh, priest mbona anakona dread pale mbele kwa madhabahu, oh, mbona mnamwachia akuwe pale anatuhubiria na ameweka tattoo kila mahali kwa mwili, mbona oh.
So tattoo zake amechora tu pale Jesus Christ,
Amepiga tattoo. Ako na tattoo ya Angel Gabriel pale, John 3:16 imejaja pale.
John 3:16, cross yake Kristo,
Amevaa
picha ya Maria, ndio.
ile rosari za zinakaa pete kila mahali, ma bling bling hivi. Alafu hapo kwa kichwa ameweka hairstyle kama ile ya Nyashinski. Unajua ile dread ndogo ndogo zile za Nyashinski.
Zile za Nyashinski, yes.
So ama za Bahati hizo
Ama Bahati. Okay, za Nyashinski.
Ako pale mbele anapiga gospel, anaambia watu kabisa.
Ndio.
Na nasikia sasa kanisa yao wameanza kurecruit wale mavijana wa hiyo vibe.
Ndio.
Mavijana sasa hawachelewi kanzu, wameanza kuja church.
Wameanza kuja kanisani. Manake anaongea lugha ya vijana.
Anaongea, anashikana na vijana, wanaongea lugha moja. Mimi naomba sana kitu kama hiyo hapa Kenya tuikubali tu, tusiangalie mwili sana.
Kwani imekatazwa? Haijakatazwa.
Lakini Wakenya
Ni watu hatufanyi.
kama tunanyimwa kuweka dread nyumbani na kanisani, mimi natamani sana nione tu Mbogigeje mmoja tu ameamua roho yake ni safi na ameamua tu yeye asomee upadre na atawaze kuwa padri na kuwe pale kanisani anamwabudu Mungu, hana maneno mingi.
Ndio. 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 Kabisa. Kabisa.
Mavijana wote, rende yote akina Katero wote kanisani, rende yote Mbogigeje kanisani, kila mtu kanisa imejaa mayouth wanaongea lugha moja pale mbele, priest anapiga misa pale na sheng. Anapiga na ile sheng ya unajua mapriest venye hupiga misa wanakuanga wanaisoma mahali kwa kitabu, so anaongea na hiyo lugha ya wanati, na unajua kuna kale kawimbo wanaimbanga pale kale ka na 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 na.
Yes. Ndio. Nasadiki, nasadiki.
Achana na hiyo. Kuna ingine ya badala ya kuongea nomo wanaimba ndio msiboeke.
Oh. Ah, ile oh. Kristo alikuja akasema na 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 na.
Na gena ma kitikio ni Galilaya
Aya.
wanati wote. So Mbogigeje ako pale mbele hawezi lala hiyo, anakuanga na kawimbo kingine katamu sana.
Ati ndo msiboeke. Hiyo ndo unalala kabisa. Ai. Hiyo ndo lullaby.
So nataka priest kama huyo wa Mbogigenje ako pale mbele anatupelekesha tu na rada tu. Wanati wote nimekiche mmemwok tumkate devo hadi mocha tusare mashochora na magoka mlazi akipigwa rua ya sitens asitoke na Kristo hadi Galilaya.